Wowo, tufurahie Sabasaba, wowo, Sabasaba, wowo, wowo, tufurahie Sabasaba, wowo.
Idadi kubwa ya watu wanaotembelea maonyesho ya 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam wanafika kupata elimu na kujionea shughuli zinazofanywa na Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini nchini Tanzania, GST. Ndani ya jengo kubwa la Wizara ya Madini utawapata GST ili uweze kujua walicholeta katika maonyesho ya Sabasaba kwa mwaka huu. Mimi ni Flora Mwano, karibu tuwatembelee pamoja ili tuweze kufahamu kile ambacho wamekiandaa kwa ajili yako mwaka huu. Ukifika hapa utaona vito mbalimbali, utaona madini, lakini pia utakutana na wataalamu watakao kuelekeza masuala mbalimbali. Na mimi nakutana hapa na mwenyeji wangu, atajitambulisha na kisha kutueleza kwa kifupi kuhusu GST, na baadaye tutaangalia madini ambayo mmeyaleta hapa kwa ajili ya wanaotembelea maonyesho haya. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Yokbeth Myumbilwa, ni mjiolojia lakini ni mkurugenzi wa kurugenzi ya Kansidata ya Taifa ya Taarifa za Jiosayansi na Rasilimali Madini hapa GST.
Tueleze kuhusu GST, shughuli mnazozifanya, malengo ya uanzishwaji wa taasisi hii ni yapi?
Malengo makuu ya GST hasa hasa ilikuwa ni kuharakisha ukuaji wa sekta ya madini na kuvutia uwekezaji katika sekta hii ya madini. Kwa hiyo unakuta shughuli zetu hasa ni ile ya kufanya utafiti mbalimbali wa jiolojia, jiokemia na jiofizikia na kuainisha uwepo wa miamba na madini katika maeneo mbalimbali katika nchi. Na tukishafanya hizo tafiti tunachora ramani mbalimbali na pia tunatoa machapisho mbalimbali kama ambavyo utaona kwenye meza yetu hapa. Lakini na ramani zetu kama ambavyo unaweza ukaona kwenye kuta humo ni baadhi ya product ambazo tunazitoa. Jukumu jingine, tunayo maabara na maabara yetu imesheheni vifaa mbalimbali, vifaa vya kisasa ambavyo vinafanya utambuzi wa madini, lakini tuna vifaa vingine ambavyo vinabainisha uimara wa miamba na kokoto kwa ajili ya wajenzi, lakini tunayo maabara ya uchenjuaji ambayo inachenjua na kuangalia tabia mbalimbali za mbale. Na hapa katika banda letu tumekuja na baadhi ya vifaa. Tunacho kifaa hiki hapa, hii ni mashine ya XRF. Hii inatumika kupima wingi wa element kwenye sampuli tunayokuwa nayo. Kwa mfano, na sampuli hapa mojawapo ambayo ni ya kutoka kule Karagwe. Kwa hiyo hiyo sampuli inaonesha wingi wa madini ya bati lakini na madini ya galena. Na kwa mtu yeyote ambaye anakuwa na sampo yake tunamfanyia pia utafiti kwa bure hapa tukiwa hapa kwenye hili banda.
Sawa sawa. Na kuna jiwe hapa, ni madini ya aina gani haya?
Ndugu mtangazaji, hii ni mojawapo ya madini. Hii tunaita ulanga. Ulanga unapatikana Tanzania na hasa hasa katika mkoa wa Morogoro, wilaya hizi za Mpwapwa na maeneo mbalimbali hapa nchini.
Hili linaonekana dogo lakini ni zito.
Ndio, ili nalo hili sasa tunaita ni mwamba. Kwa hiyo tofauti ya mwamba na madini, mwamba unakuwa una mchanganyiko wa madini mbalimbali yanayounda ule mwamba. Lakini kwenye mwamba huu kinachofurahisha kabisa kuna hii hapa. Hii ni corundum. Haya ni madini, ni mojawapo ya madini ambayo ni magumu sana. Sisi huwa tuna kipimo tunaita Mohs scale. Haya ni madini ya namba 9 ugumu wake. Magumu zaidi huwa ni almasi. Kwa hiyo haya yanafuata kwa ugumu.
Sawa, tungeona pia Tanzanite kwa sababu ni madini ya pekee yanayobeba pia jina ambalo linaendana na taifa la Tanzania.
Haya hapa naomba niseme ni madini ya Tanzanite lakini kwenye muonekano tofauti tofauti. Hii hapa unaiona ni Tanzanite ikiwa kwenye umbo lake halisi. Ina maana wakati wa utengenezwaji ilipata nafasi ya kutosha ikaweza kutengeneza hii, na ni ishara mojawapo ambayo inaitumia kuitambua kwamba hii ni Tanzanite pamoja na rangi yake, lakini pamoja na kutumia vifaa vingine. Lakini ukiona hii hapa, hii pia ni Tanzanite, ila tu rangi yake imefifia. Na hii ipo kwenye mwamba wake ambayo ni graphite, na ndio mwamba unaobeba Tanzanite kule Mererani, na ni madini pekee yanayopatikana Tanzania na hayajawahi patikana sehemu yoyote zaidi ya Mererani.
Naam, hapa kuna madini ya aina nyingi, kwa hiyo ukifika katika banda hili utaelekezwa moja baada ya jingine. Usikose kufika hapa GST. Ni tafiti gani ambayo kwa sasa hivi GST au tafiti zipi ambazo mnaendelea nazo kwa sasa na ni katika maeneo gani hapa nchini?
Tunazo tafiti mbalimbali ambazo zinaendelea. Kwa mfano leo hii tuna timu inaelekea kule wilaya ya Lindi, Tunduru. Wale wanaenda kufanya utafiti kabisa kwenye maeneo yale ambayo hayajawahi kufanyiwa utafiti wowote. Kwa hiyo ina maana hayana taarifa kabisa. Lakini tuna tafiti mwingine ambao unaendelea kwa sasa hivi, tunaboresha kitabu cha madini ya viwanda. Kwa hiyo kitabu cha madini ya viwanda tulikuwa nayo, lakini tunatamani kuboresha zaidi, na kitabu hicho kitatoka hivi karibuni, labda ndani ya miezi mitatu. Kwa hiyo kitaonesha madini mbalimbali ya viwanda. Kama ambavyo ndugu mtangazaji unajua, madini ya viwanda ndio kila kitu. Kwa hiyo tumeona ni vema tutengeneze huo mwongozo ambao utawasaidia wawekezaji katika sekta hii ya madini.
Na kuhusu wachimbaji wadogo, ni kwa namna gani mnashirikiana nao au mnawawezesha hususan katika masuala ya tafiti?
Wachimbaji wadogo ni mojawapo ya wadau wetu wakubwa kabisa. Hasa ukichukulia wachimbaji wadogo ni wazawa. Ni wazawa ambao unakuta wengi hawana ile elimu ya jiolojia. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunawasaidia katika nyanja mbalimbali, hasa hasa katika nyanja ya utafiti, ili waweze kutambua umbile la madini yao au mashapo yao na namna bora ya kuweza kuchimba, lakini pia namna bora ya kuweza kuchenjua. Na hivi karibuni tulitengeneza mwongozo. Tunao mwongozo ambao unawasaidia wachimbaji wadogo namna bora ya kuchukua sampuli wakilishi. Na tulipotengeneza ule mwongozo tuliweza kuwatembelea wale wachimbaji wadogo kufanya mafunzo ya vitendo lakini pia nadharia.
Naam, usikose nawe kufika katika banda hili kama ambavyo idadi kubwa ya watu wako hapa wakinufaika na elimu inayotolewa, lakini wakishuhudia madini yanayopatikana nchini Tanzania na kupata elimu zaidi kuhusu masuala ya tafiti. GST wako pamoja nawe katika maonesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba mwaka 2021. Mimi ni Flora Mwano, endelea kutangaza na TBC, ukweli na uhakika.
Wowo, tufurahie Sabasaba,